Swala langu nalielekeza kwa Dr. Sheikh Qahtani, kipenzi cha watu wa Iringa. Linasema hivi: katika usemi mwingi sana Sheikh, umekuwa ukisema waja wema waliopita ndo walio salaf salih, waja wema waliopita. Hujatutajia waja wema ambao wapo sasa. Je, ina maana sasa hivi hakuna waja wema? Na ikiwa watu wapo wanaitwa salafu saliha kwa sasa? Na kidogo nachanganyikiwa kidogo hapo, nilipenda nielewe na wenzangu waelewe kama hawa ambao ni salafu salih na kabisa wajiweka salafu salih na wajiita salafu salih ndio wale wale au hawa ni wengine? Shukran, jazakallahu khair.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali la shekhe wangu Sheikh Abdussalam ni swali moja zito sana, na inawezekana hii maudhui ya kuzungumzia salafu saleh, wanawazuoni wanapozungumzia mara nyingi sana wanasema waliotangulia ni salaf, hata bibi zetu baba zetu ni salaf, maadamu wakiwa ni wema basi wanahesabika ni salaf, kwa sababu kuitwa salaf maana yake wewe kuna kiumbe kakutangulia, akikutangulia kwenye wema maana yake ni salafu saleh. Sali likaja hawa tuliokuwa nao sasa hivi ambao wamejipa majina hayo, je, hawa ndio au sio? Kwa sababu hatukuwatolea mifano kabisa. Ili sali ni zuri, na nimekuwa namuona na shekhe wangu hapa Sheikh Hassan, tulijibu kwa pamoja. Mimi nitajibu nusu nusu, nitamwachia yeye. Najibu ifuatavyo. Usalafi huu wa zama zetu za leo umekuwa kama ni kikundi fulani, kwa sababu hata mimi siwezi kuwa salafi mpaka kuna watu waniingize, bali naogopa kusema kama ni ubatizo fulani hivi. Kweli siwezi kuwa salafi mpaka kuna watu waniingize mimi kwamba Salim Qahtani kuanzia leo ni salafi. Kwa hiyo hawa wanatoa vyeti hivi, inaonekana kwamba kama kuna kikundi fulani kimejipa hili jina, na ndio maana tukawa tukitaja salaf basi twakimbia kuweza kuwazungumzia hao. Jana nilikuwa naongea na shekhe wangu Shekhe Shams, kaambia kule Tanga nimeanzisha kipindi sasa nimefahamu, na ilikuwa sasa ni utata ambao umeingia mpaka maamuma hawajui washike wapi, kwa sababu ya vurugu hizi ambazo zimetokea na makundi ambayo yamejipa majina kama haya. Kwa maana hiyo, ninapozungumzia as-salafu salih, kiukweli siwakusudia hawa. Mimi naomba hii nusu nyingine ya uchokozi nimwachie Sheikh Hassan. Jazakallahu khair.
Masha Allah. Nafikiri jibu la Sheikh Qahtani, Allah amjaze kila la khairi, amhifadhi, ambarik, limejitosheleza kabisa. Nilikuwa namwangalia Sheikh Abdissalam, alikuwa anaendelea kutingisha kichwa akiashiria kwamba kile alichokuwa anakitaraji amekipata. Kwa hiyo nahofia nikiongeza hapa naweza nikabananga, lakini cha msingi hii ni katika misamiati ambayo ni sahihi kutumika na Ahlus Sunna wal Jamaa umuman, wanaitwa kwa jina hilo la salaf, lakini wanaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa, wanaitwa Ahlul Athar, wanaitwa Ahlul Hadithi. Sasa ubaya unakuja pale ikitokea mtu akalibaka hili jina Kuona kwamba ni la kwake na wengine hawana haki, hii hakika inakuwa sio sawa. Lakini pia cha msingi, yani al-ibra bil haqaiq la bil musammayat, mazingatio ni kwenye uhalisia wa kitu, sio majina. Inawezekana mtu ukajipa jina zuri na wewe ni mchafu, na inawezekana jina lako likaonekana halina maana kwa watu na wewe ni msafi mbele ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo watu tusitengane kwa majina tu, tuangalie uhakika wa kitu. Mimi ambaye unaniona sie na wewe unayejiona ndiye, tuna tofauti gani kwenye mizani ya sheria? Yamkini mimi nikawa bora kwa dhahiri ya hali, wallahu aalam, kuliko wewe. Kwa hiyo turudi katika uhalisia wetu. Lengo kubwa mwisho wa siku ni kufuata kitabu cha Allah na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala tusighurike na haya majina. Lakini cha msingi yote hii ni misamiati inayotumika kuwatambulisha ahlus sunna wal jamaa, wallahu aalam.